Maana gani kama mashabiki?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika Zanzibar salama kwa sababu sisi tunaamini Zanzibar ndio sehemu ya Simba. Simba uanzilishi wake ni Zanzibar na Zanzibar kwetu. Awali nilikwambieni kwamba Zanzibar kwetu, Azam hawezi kutoka anapaparika tu. Kwa sababu Zanzibar ndo kwetu sisi, akija hapa lazima. Lakini umeona leo timu ilivyocheza. Mara ya mwisho tunakuja kucheza mashindano mengine kuja nyuma. Man of the match hapa alikuwa mara kwa mara, kila mechi alikuwa anatoka Fabrice Luamba Ngoma. Lakini leo kaanza Fabrice Luamba Ngoma. Amepiga mpira mwingi sana sana. Watu walikuwa washamkatia tamaa wakiona kikosi kwenye kikosi hapati namba. Lakini leo kapata na kaonyesha kitu kikubwa kikubwa zaidi ambaye wanasimba wote wamefurahi kumuona Fabrice anapiga mpira kama ule. Hapo nyuma alivyotoka kwenye injury alikuwa kidogo nafasi yake imekuwa finyu. Lakini leo kocha aliyompanga kamdhihirishia Simba kocha kwamba yeye yuko vizuri. Kwa hiyo sisi tuliwaambia tu Azam anapokuja huku, Azam sie kwetu kwa Simba hii ya sasa hivi ya ubaya ubwela, Simba inayohitaji kuchukua ubingwa, Simba ambayo Mo karudi. Ndio maana ukaona kila mchezaji mzuri, kila mchezaji wa Simba unamuona ni mzuri. Hata ukikaa ukirusha jezi chukua wewe na wewe na wewe, mashabiki watalalamika. Ndio maana tunabadilisha kikosi mara kwa mara. Mara kwa mara unaona approach ya kocha, mara kaweka hichi, mara huyu na huyu waliocheza ile kamweka nje. Sio kwamba tukija utarajie kwamba wale wale watakuwepo. Umeona? Wale wachambuzi wote waliokuwa wanatuambia Leonel Ateba Guardiola kwamba hajui kufunga. Leonel Ateba ana goli moja kwenye misimu mizima. Leo hii tunataka tuwasikie bado wana msemo ule ule au usingizi ushawatoka. Maana unaweza ukawa unaongea kitu kwa maslahi lakini watoto wako wanakucheka kwamba unadhalilika. Leonel Ateba Guardiola, jitu lenye nguvu, umeona leo kafanya vitu gani? Anachukua watu, anakaa mipira ya receiving yote anachukua yeye, anafanya makubwa. Simba hii tunakwenda sasa kwenye ligi, kila atakayofika tunasemaga kila mchanya tamai kunungu kolwayo. Yule yoyote alokuwa mwanzo kajifanya mjanja. Kwa hiyo hapa tunayosema kila mkanya tamai kunungu kolwayo, kila atakayekanyaga mavi hunuka kisigino chake, tutampiga kwa nguvu sana. Kwa hiyo tunapoelekea sasa ya kila mechi inayokuja hatuna sie goli moja mbili moja, hatutaki hayo. Timu hii sasa hivi kila anayokuja lazima aggregate tuwe mbili zaidi.
Ndio.
Tuwe mbili zaidi. Na nyie wote mmeona tulioyafanya ndio haya. Kwa hiyo tunaangalia, tunawaangalia hata hawa wenzetu Vimvinywila Magwiti au Ngogwe kwa ule mpira walocheza jana, wakija hapa kwa Mkapa anaweza tukatingisha dunia, mara sio nchi, dunia, kwa sababu kila mchezaji ana uchu. Timu iliyoisha ilikuwa na malalamiko mengi kwa mashabiki, walitukanwa viongozi, lakini tulijua sababu ni nini. Tulijua sababu ni nini. Leo unamuona Chefondo yupo, Shomari Kapombe yupo, Mohamed Hussein yupo. Simba ile ulikuwa ukishinda goli moja baada ya dakika 5 nyingi watu washarudisha, watu wanasikitika. Tunatafuta lingine kama tutapata au tusipate. Sawa sawa. Lakini leo unaona Simba hii sasa hivi kufungwa mtihani. Simba hii kufungwa mtihani, na hii ndio Simba tunayoitaka sisi. Ndio maana tunasema tusharudi kwenye nafasi yetu. Tusharudi kwenye nafasi ya kufanya vizuri kimataifa na kwenye ligi. Kwa hiyo tunasema tu wale wote waliokuwa huku kujisemea Mzaramo, usungu msungile mdodo, mkulu miago usungululiana. Kumchungulia utamchungulia mtoto mkubwa mwenzako itakuwa tabu. Lakini ukiangalia wakubwa tunaowasema hao wa kimataifa huko, ambayo wakubwa wakubwa tunaoshindana kina Al Ahly kina nani. Unajua sisi tuliwauliza, sisi tulibahati kuwauliza, bwana, kwa nini mmetuleta huku? Umeona?
Muuliza Azam.
Tumewauliza kwa nini mmetuteka huku? Wakasema huku ndio pazuri. Huku ndio pazuri. Tukasema haya, kama pazuri basi huku. Kwa sababu tunakumbuka mechi ya mwisho hapa tulimpiga 1-0. Lakini akaja kule akakutana na Juma Mgunda Guardiola mnene.
Akamtia tatu. Kwa hiyo waliokuwa wanasema kwa Azamu nini nini, sasa hivi mashabiki wote watabaki na labda watakwamia pale, watakwamia. Kila tutakayompata tutapiga.
Bwana, nafasi ya na Kagoma kuumia, uone kwamba ndio imempa nafasi Fabrice Ngoma kucheza leo kwanza.
Kuna Muzamiru Yasini, kuna Agostino Akajefa. Sawa sawa, eh? Lakini ukikaa vizuri kuna Shomari Kapombe pale ndani ya nazima. Ina maana Simba kikosi kipana. Hata aumie nani, waliobakia watakupa matokeo mazuri na kutakuwa na bolu nzuri. Unajua wana Simba wanaelewa timu yao.